Naam, barabara kabisa, na tumerejea tena. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na hapa studio tayari mgeni wetu ameshafika. Habari za asubuhi.
Nzuri nzuri, ndugu mtangazaji.
Kwema nyumbani eh?
Nyumbani kwema kabisa.
Huyu bwana ni katibu mkuu wa TUCTA, shirikisho la wafanyakazi hapa nchini.
Yeah.
Anaitwa Dr. Yahya Msigwa. Uchaguzi wenu ulienda vizuri eh?
Uchaguzi wetu ulienda vizuri.
Ehe.
Yeah.
Mkamtoa Mgaya, sasa nawe ukachukua nafasi.
Yeah, ni maamuzi ya wapiga kura. Wapiga kura wakiamua basi, yeah, tunaheshimu matakwa yao.
Ehe. Matakwa yao.
Yeah.
Sasa nikualike hapa studio na kubwa tukizungumzia hilo kongamano la wafanyakazi.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kawaida kila mwaka tarehe 20 mwezi wa 11 huwa ni siku ya viwanda duniani.
Sawa.
Na sisi wafanyakazi wa Tanzania kupitia TUCTA tumeamua kuandaa kongamano kubwa ambalo sisi badala ya tarehe 20 tunalifanya tarehe 24 kesho, siku ya Ijumaa, pale katika ukumbi wa PSPF mtaa wa Ohio, ghorofa ya 5, kwenye ukumbi mkubwa.
Sawa.
Tunakusudia kufanya kongamano kubwa ambalo ndani ya kongamano hilo tumeamua wadau mbalimbali wa sekta za viwanda kuwashirikisha. Watakuwepo wafanyakazi kutoka vyama 13 vyote vilivyojishirikisha na TUCTA, lakini pia tumewaalika wafanyakazi wa vyama vingine ambao wamejishirikisha na TUCTA. Tumewaalika taasisi shirikisho la waajiri ATE, tumewaalika wenzetu wa ILO, tumewaalika lakini serikali, na serikali kama unavyojua wizara mama ni wizara ya kazi. Kwa hiyo tumewaalika wizara ya kazi, tumewaalika pia wizara ya viwanda, tumewaalika pia wizara ya fedha, kwa sababu kwenye mambo ya viwanda fedha na wao ni wadau.
Sawa.
Lakini tumewaalika pia na EPZ, Export Processing Zone, kwa sababu tunajua ndani ya viwanda wale nao wanashiriki. Lakini pia tumewaalika taasisi ya uwekezaji. Lakini hatukuishia hapo, tukaona tuwaalike na wasomi wa vyuo vikuu, hasa wale wenye uzoefu na taaluma ya mambo ya viwanda.
Sawa. Sasa kwa nini mmeamua kufanya kongamano na mkajadili masuala ya viwanda badala ya kufanya kongamano la kujadili matatizo ya wafanyakazi ambayo nyie?
Ya yote yanakwenda pamoja.
Okay.
Utakumbuka ndugu mtangazaji kwamba serikali ya awamu ya 5 lengo lake ni kutuingiza katika uchumi wa kati kupitia viwanda.
Sawa.
Na kwa wakati huu viwanda vimekuwa vingi. Na sisi kama wafanyakazi tunafikiria ndani ya viwanda vingi hivyo vilivyoanzishwa na vinavyoanzishwa, sisi kama wafanyakazi nafasi yetu ni ipi? Sasa ili tuweze kudadavua mada hii kwa uzuri, tukaona ni vema wadau wote tuwaweke katika nyumba moja. Waingereza wanasema under one roof.
Sawa.
Ukiwaweka wadau wote kwenye nyumba moja, mnaweza mkakaa mkajadiliana, mwisho wa siku mkafika angalau mwafaka wa kusema wote tunajenga nyumba moja, kwa nini tugombanie fito? Wewe unanibana hapa, usinibane hapa, na wewe unanibana hapa, usinibane hapa. Mwisho wa siku mnaweza kufikia suluhu ambayo ni nzuri zaidi. Wafanyakazi sisi lengo letu ni kwamba maslahi yetu yawe mazuri, na lengo letu ni kwamba uzalishaji kwenye viwanda uwe mzuri, na lengo letu tunajua, wataalamu wanaita multiplication effect.
Sawa.
Wale wanaolima pamba kule, pamba yao watauzia viwanda, kwa hiyo nao watanufaika na viwanda hivyo. Kwa hiyo inapokwenda hivyo, mwisho wa siku kila Mtanzania atajikuta ananufaika na viwanda. Lakini sisi kama sisi wafanyakazi, haki zetu ni lazima ziwe zimechukuliwa na ni tahadhari kubwa. Kwa sababu ujue wawekezaji hawa wako wengine wawekezaji, sidhani kwamba wawekezaji wote ni wazuri, wako ambao wanatubana, wako ambao wananyanyasa wafanyakazi wetu, wako ambao hawazingatii sheria na taratibu za nchi. Kwa hiyo hapa kwa pamoja tukiwaweka wadau wote pamoja, tunaweza tukajadiliana tukafika mwafaka. Lakini pia jamii yetu, kwa muono wetu ni kwamba jamii yetu, tunapozungumzia sera za viwanda, tunapozungumzia viwanda, si watu wote wanaoelewa. Kwa hiyo ni kupitia makongamano kama haya na hasa kwa kuwaita hawa wadau mbalimbali na hasa wataalamu na wanazuoni, wakidadavua mada hizi, watu na jamii kwa ujumla na wafanyakazi watafika mahali wataelewa.
Ndio, ndio. Wataalamu. Ndio. Sasa baadhi ya wawekezaji Dr. Yahya wanasema kwamba mazingira sio mazuri ya wawekezaji.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingine wanaamua kukatishwa tamaa, na hizo kauli tumezisikia kwa wawekezaji wakubwa tu katika maeneo mbalimbali hapa nchini, hasa wakiwa katika maeneo ya nje. Sasa wewe unataka kusemaje kuhusiana na hayo mazingira yanayodaiwa kwamba sio mazuri ya wawekezaji?
Hoja yako sasa ndio inajenga sasa msingi kwa nini sisi tunaita. Kwa mfano, baadhi ya watu tuliowaalika ni baadhi ya wawekezaji hawa. Tunataka kupima, tunaweka thermometer kwenye mikono yao, viganja vyao, tujue wao wanaposema uwekezaji si mzuri wanabanwa wapi. Na wakisema wanabanwa wapi, hapo wanapobanwa ndio pazuri sasa pa kujadili.
Sawa sawa.
Nadhani utakumbuka kwamba unapozungumzia viwanda lazima uzungumzie pia utilities. Umeme, uzungumzie viwanda vinakula umeme, uzungumzie upatikanaji wa umeme. Nadhani umesikia Mheshimiwa Rais anazungumzia Stigos Gorge wapi wapi. Hayo yote ni kwamba kuweka mazingira mazuri. Lakini uwekezaji unazungumzia malighafi. Malighafi za viwanda hivi zitatoka wapi? Uwekezaji unazungumzia taaluma. Wana taaluma hawa wa viwanda, je, tunao? Kwa sababu unaweza kutengeneza viwanda halafu matokeo yake wafanyakazi wa viwanda wakalazimika kuchukuliwa nje, hawa wetu wakawa either wanaajiriwa kwa kazi za hovyo hovyo ndogo ndogo, au hawaajiriwi au hawaajiriki kabisa.
Ndiyo.
Kwa hiyo haya tunataka yote haya tuyadadavue na tuone ni namna gani tunaweza kuyaweka.
Sasa katika hilo ajenda kubwa itakuwa ni nini sasa katika hilo kongamano?
Ziko ajenda nyingi. Kwa mfano tunazungumzia ajenda ya ajira.
Ndiyo.
Ajira kwa wafanyakazi sehemu za viwanda. Lakini tunazungumzia sheria za
Hapo ajira kwa wafanyakazi sehemu za viwanda una maana gani?
tuna maana kwamba Mtanzania lazima apewe nafasi. Tumeshuhudia viwanda vingine vinaanzishwa na wawekezaji wanatoka nje, wanakuja na watu waajiriwa wengi kutoka nchi zao.
Sawa.
Kwa hiyo hapa tunataka kumlinda Mtanzania kwenye ajira kwenye hivi viwanda. Lakini tunamtaka huyu mtu amlipe mshahara ambao unaweza kumwezesha mfanyakazi kuishi.
Mnasimamia vipi? Mnasema tu, mnafuatilia?
Tunafuatilia juu ya sheria zinazoni, lakini tunataka pale tunafuatilia na moja kati ya nini kwamba kwenye viwanda pale tungependa tunayo moja kati ya nani zetu za vyama vya wafanyakazi, tuna TUICO.
Ndio mnafuatilia katika maeneo husika au mnakuwa mnasema tu? Ndio.
TUICO ni wafanyakazi ambao chama cha wafanyakazi ambacho kinadili na watu wa viwanda, mabenki, biashara na vitu vingine. Sasa hawa ndio wana matawi yao kwenye viwanda kule. Na hawa watatusaidia kupitia matawi yale, tutakuwa tunafuatilia kuhakikisha taratibu na sheria zote zinafuatwa.
Lakini pamoja na kuwepo hao watu wa TUICO wakiwa chini yenu, bado nasikia malalamiko kwamba wafanyakazi wengine wanasema hatulipwi vizuri, tunazostahiki stahiki zetu, mafao yetu, tunafanya kazi katika mazingira magumu. Ndio maana pale nasema mnasimamia kwa namna gani?
Kubwa zaidi kwa kushirikiana na wizara, nadhani nawapongeza Wizara ya Kazi. Kuna kipindi fulani walituambia tuorodheshe waajiri korofi. Kwa hiyo kuna kipindi tumeletewa orodha ya waajiri korofi, tunapeleka kwa wizara, na tunapoletewa orodha ya waajiri korofi hatutaki watuletewe kwa maneno bila ushahidi. Tukiletewa waajiri korofi, tukaletewa maandishi na ushahidi kupitia wizara, waajiri hawa wamebanwa, na tumeshuhudia viwanda kadhaa, waajiri kadhaa wakibanwa kupitia sheria za kazi.
Okay, tuendelee na ajenda zetu sasa. Ajenda nyingine katika mkutano.
Ya ajenda nyingine tunazungumzia juu ya mafao. Mafao hifadhi ya jamii. Nadhani wewe utakumbuka kwamba mfanyakazi, hata katiba ya nchi inasema kila mtu anastahili kupata mafao ya hifadhi ya jamii kutokana na jamii.
Mafao. Ndio.
Sasa hii liko mpaka kikatiba. Sasa wafanyakazi wetu wa viwanda tungependa fao lao la mafao haya wapate. Na tunashuhudia kwamba mahali fulani wakati fulani mafao haya ya hifadhi ya jamii watu ama yanachelewa ama hayapati.
Yanachelewa au
Sasa tumewaalika pia watu wa hifadhi ya jamii kupitia SSRA na zile hifadhi za jamii watakuja kusema.
watu. Hivi karibuni nimesikia kuna mjadala na hatimaye spika akasema kuhusiana na fao la kujitoa.
Kimsingi hakuna duniani fao la kujitoa. Na hili mimi nazungumza kama kiongozi wa vyama vya wafanyakazi, hakuna fao la kujitoa.
Sawa.
Sasa baada ya kutazama sasa hivi ajira za sasa haziko stable. Kwa maana ya kwamba fao lile linakutaka mpaka ufike miaka 60.
Sawa.
Lakini ajira nyingine unafanya mwaka mmoja tu, miezi 6 au miaka miwili mitatu, ajira imekufa. Lakini fao lako lile lipo na sheria inakutaka ungoje mpaka ufike miaka 60. Sasa pale tumejaribu kuangalia inakuwaje. Sasa badala ya fao la kujitoa Ambalo linaleta taswira mbaya kwamba hela utumie kabla hujafikisha miaka 60, kwa sababu lengo la mafao haya ni kukusaidia ukiwa umezeeka.
Sawa sawa.
Hiyo tukubali tusikubali, ndio ukweli.
Ndio. Lakini huna uhakika kama utafika huko.
Lakini sasa kwa sababu ajira yenyewe imekuwa haina uhakika, imekoma kabla hujafika miaka 60.
Ndio.
Sasa ndio kwa kushirikiana na serikali kupitia Wizara ya Kazi, kwenye hili lazima ni wasifu, wametushirikisha kwa kweli.
Sawa.
Limetengenezwa kitu kinaitwa unemployment benefit, fao la watu wasio na ajira.
Sawa.
Maana yake nini hapa? Maana yake kwamba mtu akifanya kazi anafika mahali labda miaka 3 miaka 4 kazi imekoma, kuna asilimia ya hela zitakazopigwa hesabu atapewa kama lump sum, kama kitita anapewa, lakini kuna asilimia nyingine zitaingia kwenye mfuko wa hifadhi za jamii ambazo hizi zitakuwa na utaratibu wake ambao ataendelea kuzitumia.
Sawa.
Yeah.
Sasa katika hiyo mada au ajenda ya masuala ya fao, kwa hiyo mifuko yote hifadhi ya jamii itakuwepo pale.
Mifuko yote itakuwepo, lakini si wote watasema kwa maslahi ya muda, wamepangana wao. Kuna baadhi watasema juu ya mambo ya haya ya mfuko wa wale wanaoumia, Workers Compensation Fund, wao watasema kwa sababu wale kwenye viwanda kuna ajali nyingi, kwa mfano akiumia watasema, na hawa SSRA, hii taasisi inayoratibu mifuko, wao wameweka utaratibu ambao watatuelimisha sasa kwamba
Ndio. Ndio. Na sasa hapo na penyewe pana malalamiko kwa namna gani waajiri wanavyofikisha mafao kwa wakati katika mifuko hiyo ya hifadhi.
Niseme kama unavyosema changamoto zipo, lakini la muhimu zaidi ni kwamba ni lazima na sisi ndio maana tunataka sana tukae nao ili tujadili zile changamoto, namna ya kuzitoa changamoto.
Sawa.
Jitihada zipo zinafanywa, lakini zile changamoto tunakaa kwa pamoja na kuweza kuzitatua hizo changamoto.
Sawa. Ajenda nyingine ambayo tukaisikia katika kongamano hilo ni ipi?
Ajenda nyingine ni ya labor migration. Wenzetu wa ILO wanakuja na labor migration. Sasa hivi hakuna nchi ambayo inakaa kama iko kisiwani. Tuna mwingiliano na nchi nyingi. Sasa tunazungumzia wafanyakazi, mfanyakazi anaweza kutoka hapa akaenda kufanya kazi Kenya, Mkenya akatoka akaja kufanya kazi. Hata ungeziba mipaka namna gani, binadamu kuingiliana ni sehemu, na wakati mwingine wanasema kuingiliana ndio maendeleo.
Sawa sawa.
Lakini hawa wenzetu watakuja kutufafanulia, kudadavua zaidi kwamba je, muingiliano kwenye labor migration, yani hii ajira kutoka huku kwenda huku zinakwendaje?
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo hawa wenzetu wa Shirika la Kazi Duniani wameandaa mada maalum kwa ajili ya hilo, lakini pia wa Wizara ya Kazi wameandaa namna ya kuandaa rasilimali watu katika viwanda.
Sawa.
Na kwa hiyo wao watakuja na mada maalum ambayo wataisema ni kwa namna gani rasilimali watu iandaliwe kwenye viwanda. Kama tunavyojua ni kwamba nilishasema awali kwamba mfanyakazi ili afanye vizuri lazima aandaliwe. Na hata sisi wa Tanzania sera ya viwanda inatutaka tuielewe sera ya viwanda ikoje.
Ni kweli.
Kitu usipokielewa ni kwamba unaweza kujikuta unalaumu au unaweza kukiona ni kizuri kumbe hakina maslahi na wewe.
Ni kweli.
Kwa hiyo lazima watu wakielewe na changamoto zake wazielewe na namna ya kupambana na changamoto waelewe.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa labda nini ambacho kimewasukuma nyie mje na sera hii ya viwanda hasa katika kongamano hilo?
Kongamano tumesema tumelazimika kuja nalo kwa sababu tumesema kwanza, baada ya kuanzisha sera ya viwanda nchini, uchumi wa kati kupitia sera ya viwanda, idadi ya viwanda imeongezeka na ni dhahiri itaongezeka sana. Na kwa hiyo ajira zitaongezeka sana, na wawekezaji na viwanda vingine vitakuwa vya serikali, vingine vya taasisi mbalimbali, vingine vya watu binafsi. Na hasa huku kwenye viwanda vya watu binafsi ndio tunapambana na matatizo mengi.
Sawa sawa.
Ndakupa mfano, kuna kiwanda kimoja kikubwa, sitakitaja ni kiwanda kipi.
Sawa.
Mwenye kiwanda ni mtu binafsi, mkurugenzi mdogo wake, afisa utumishi mjomba wake, mhasibu mke wake. Na sasa pale inavyokwenda, na wote kwa bahati mbaya hawana taaluma yoyote.
Sasa inavyokwenda inakuwaje?
Sasa wafanyakazi pale, ukifanya mchezo ukija pale unapigwa makofi kwanza. Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira ya kwamba taratibu zinafuatwa.
Sawa sawa.
Ukisema huyu ndo afisa utumishi wa kiwanda, au ni afisa utumishi ambaye ana taaluma ya uafisa utumishi, kwa hiyo huyu ataheshimu taratibu za kazi.
Sawa sawa.
Lakini kama utasema Huyu ndio afisa utumishi wa kiwanda, kumbe ni mke wake tu, amemuoa huko, pengine ameishia darasa la 7 tu, hata taaluma yenyewe haijui.
Kamweka pale.
Ndio mgogoro unapokuja. Kwa hiyo tunadhani hilo nalo ni la muhimu sana. Lakini pia kuwaelimisha watu wetu wajue umuhimu wa viwanda. Nimekwisha kuambia kwamba viwanda vina multiplication effect.
Ndio.
Kwamba viwanda vinapokwenda vizuri na mtu mwingine kule ananufaika.
Watu wa kilimo.
Watu wa kilimo watanufaika, watu wa madini. Kama ungetengeneza kiwanda cha kuprocess tuseme hizi Tanzanite za Mererani, kwa hiyo Tanzanite ile itauzwa kama iliyoboreshwa. Kwa hiyo thamani yake tunazungumzia kuongeza thamani ya bidhaa zetu. Sasa kwa kuongeza thamani ya bidhaa zetu sisi tunanufaika, taifa linanufaika, lakini hata wale watu wa kawaida kule wananufaika.
Hivi sasa tumeshuhudia kuna ujenzi huu wa bomba la gesi. Na nyie kama watu wa shirikisho la wafanyakazi, kwa namna gani mnashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba zile fursa za ajira pale nasi Watanzania kwa wingi tunazipata?
Siwezi nika comment sana, hatujashirikishwa sana kwenye swala la gesi, lakini ni dhahiri kwamba itakapofika wakati lile bomba imeanza ajira, nafasi zile ambazo Watanzania watachukua ni dhahiri tutashirikishwa. Itakapofika wakati huo tutasimamia na kusema kwamba tungependa Watanzania na wao washiriki, na kwenye ajira zao taratibu mbalimbali zifuatwe.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa matarajio yenu ni nini katika kongamano hili ambalo tunalifanya hivi karibuni?
Kwa kuwa tunategemea kupata watu zaidi ya 500 au 600.
Mnapata watu?
Tunategemea kupata watu zaidi ya 500 au 600 kwenye nimesema kwenye paa moja, under one roof.
Yeah.
Na nimesema tutakuwa na wadau mbalimbali wa sekta ya viwanda, serikali, waajiri, wenye viwanda, wafanyakazi na hata media, ninyi mje mtusaidie kuelimisha watu juu ya hayo.
Sawa.
Sasa kila kundi litasema yaliyo yake. Kwa mfano tuna sehemu ambayo tunaweka panel. Tutaweka mtu wa ILO, tutaweka mtu wa serikali, tutaweka mfanyakazi pale, tutaweka mwajiri hapa, tutaweka mwenye kiwanda pale, halafu kila mtu anazungumza, halafu wale wadau wa kule wanaweza kuanza kudiscuss, wanajadili sasa. Kila mtu anajadili. Mwisho wa siku tunaona kwamba wewe unambana huyu kwa hili, wewe unambana. Sasa lengo letu ni kuhakikisha ujumbe unafika, taaluma, uelewa wa mambo ya viwanda unagusa. Kila kundi lisimuone kwamba mwenzake ni adui, ila kila kundi limuone mwenzake ni ana msaada ili waweze kufanya vizuri zaidi.
Ni rafiki.
Sisi tunawahitaji sana serikali.
Sawa sawa.
Lakini na serikali inatuhitaji sana sisi. Sisi tunawahitaji sana waajiri na waajiri wanatuhitaji sana sisi. Wenye viwanda tunawahitaji sana, wenye viwanda wanatuhitaji sana sisi.
Ndio, ndio.
Mahali fulani lazima tufike, tutazame kwamba moja asimbane mwenzie na kuwe na sheria ambazo zinalinda vizuri.
Na muhimu ni hili la kujadili vile vile matatizo ya wafanyakazi kwa na namna ya kutatua matatizo ya wafanyakazi hasa katika kuelekea uchumi huu wa viwanda. Tunasisitiza hivyo kwa sababu tumekuwa tukifuatilia katika baadhi ya maeneo, kero, malalamiko mengi ya wafanyakazi, na mara nyingine mpaka inakutia wasiwasi kwamba vyama vyetu hivi vinafanya kazi kweli.
Vyama vinafanya kazi, vyama vinafanya kazi, ila changamoto ni nyingi. Unajua, unapokuwa na uhuru mwingi, changamoto zinakuwa nyingi. Kwa mfano, tulizoea kuona vyama na mashirika mengi ni ya serikali. Tulizoea kuona viwanda vingi ni vya serikali. Unapokuwa na viwanda vya watu binafsi, nimekupa mifano mingi hapo, ujue na changamoto hizi zinakuwa nyingi zaidi. Sawa? Lakini na nikwambie kwamba kuna sehemu hawa watu hawaruhusiwi kufungua matawi ya vyama vya wafanyakazi. Hapo ndo inakuwa shida. Hapo ndo wazo la kwamba kila mwenye kiwanda tungemshauri aruhusu pale, si kumshauri, sheria inamtaka aruhusu tawi la chama cha wafanyakazi pale sehemu za kazi, na wale wafanyakazi wajadili mambo yao kupitia matawi yao ya vyama vya wafanyakazi. Kama kuna kero mbalimbali waziainishe pale. Mimi niko TUCTA, siwezi kujua kero zinazotokea kule, lakini wao wakizipata zile kero wakazipeleka TUICO, wakazipeleka wapi, tunazipeleka kero mpaka kunakokusudiwa.
Ndio.
Tunaweza kwenda mpaka Wizara ya Kazi tukamwambia no, tunadhani mwajiri huyu anafanya ndivyo sivyo.
Asante sana Dr. Yahya Msigwa, Katibu Mkuu wa Wa TUCTA kushiriki katika kipindi hiki cha Morning Trumpet.
Asante sana.
Mimi sina la ziada, takie kila laheri katika mkutano wenu, kongamano lenu hilo ambalo ni la siku moja, siku mbili.
Siku moja tu, siku moja.
Haya basi.
Nikitaraji na wewe utakuja.
Nitashiriki kwa sababu umeamua wewe kunialika, mimi nitashiriki.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tutarejea hapa studio na vipindi chetu hiki cha Morning Trumpet, tutakuletea jambo lingine hapa. Asante.
Asante.
Na barabara kabisa, tumerejea tena. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim. Na sasa tumebarikiwa kuwa na wageni wengine katika studio zetu hizi. Hawa ni kutoka ofisi ya makamu wa rais Muungano. Karibuni sana studio. Naye ndugu Sifuni Msangi, yeye ni mkurugenzi msaidizi Muungano. Karibu sana bwana Sifuni.
Asante sana.
Vile vile ninaye bwana Bibi Lupi Mwaikambo, mkurugenzi msaidizi wa Muungano. Karibu sana studio.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Salama.
Salama kabisa.
Muungano wetu, muungano wetu. Muungano wetu umefikia wapi? Kwa sababu una kero zake. Tuanze na bwana Sifuni.
Naam, nashukuru sana mtangazaji. Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru kwa kupata nafasi ya kuzungumza masuala yetu ya muungano na muungano wetu.
Sawa.
Sisi tunaiona ni nafasi na fursa nzuri kuwajuza Watanzania waweze kujua tumefika wapi, nini kinaendelea na tunakwenda wapi, ili watu waweze kufahamu.
Na tunakwenda wapi? Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwanza nianze tu kwa kutoa historia fupi tu ya muungano wetu.
Kwa ufupi tu.
Kwa ufupi tu kwamba muungano wetu umetokea, kulikuwa na ushirikiano kabla hata ya muungano mwaka 1964 kulikuwa kuna ushirikiano bado ulikuwepo kati ya Tanzania, kati ya huku bara pamoja na Zanzibar. Kwa hiyo kulikuwa na mashirikiano yaliyokuwepo. Kwa hiyo baada ya tarehe 26 mwezi wa 4 baada ya muungano ule, sasa ndio ukawa ni muungano ambao ukarasimishwa. Lakini tangu awali tulikuwa kuna mashirikiano makubwa sana ya kindugu ambayo yalikuwepo pamoja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo muungano wetu umetutoa mbali sana. Umoja, utulivu tulio nao ni kwa sababu ya muungano.
Sawa sawa.
Na niseme tu dhahiri mtangazaji kwamba tufahamu kwamba huu utulivu tulioko nao, amani iliyoko Tanzania ni kwa sababu ya muungano ambao ni dhahiri sasa hivi umefikisha miaka 53. Mwakani itakuwa Aprili itakuwa imefikisha miaka 54. Kwa hiyo ni muungano ambao umekaa kwa muda mrefu. Na ni muhimu kufahamu pia, pamoja na muungano wetu tulioko nao, amani iliyoko nayo, tujaribu kuangalia hata mataifa mengine ambayo hayana muungano lakini yana vurugu. Lakini taifa letu tuko kwa amani kabisa. Kwa hiyo jambo la msingi la kufahamu, tuutunze muungano.
Tutunze muungano.
Ni tunu yetu.
Ni
Na Watanzania tuzungumze muungano katika mazuri. Ziko changamoto kama ulivyosema awali, zipo. Lakini kwa sababu muungano unaishi, kwa sababu muungano una nguvu, watu wanashirikiana, lazima kutakuwa na changamoto kama hizo. Kwa hiyo kwa ufupi tu kwamba muungano wetu umetutoa mbali na Tanzania ni kitu ambacho tunatakiwa kukienzi na kuhakikisha tunadumisha na kukiimarisha ili tuweze kufanya kazi zetu vizuri na kutekeleza mambo yetu vizuri kwa amani kati ya pande mbili hizi za muungano.
Kuna hizi taasisi zinazoshirikiana. Ni taasisi gani ambazo zina mashirikiano ya karibu kati ya Tanzania bara na Tanzania visiwani?
Asante ndugu mtangazaji. Tunaposema habari nzima ya taasisi zinazoshirikiana katika lugha nyepesi ambayo tunaitumia tunaita ni ushirikiano wa wizara, idara na taasisi zisizo za muungano za Tanzania bara na Zanzibar.
Lugha gani?
Sasa labda kabla sijaja kwenye swali lako la msingi, niseme kidogo juu ya eneo hili kwamba taasisi zisizo za muungano ni zile taasisi ambazo ziko nje ya maeneo 22 yaliyoainishwa katika nyongeza ya kwanza ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977.
Ndio.
Hizo zote zilizo nje katika yale maeneo 22 ndizo tunazoziita taasisi zisizo za muungano ambazo zina mashirikiano.
Sawa.
Tukisema ushirikiano ni kwamba zile taasisi au wizara na idara zisizo za muungano ambazo zinashabihiana kimajukumu ndizo ambazo zinakuwa na ushirikiano. Na katika masuala mazima ya ushirikiano wamejikita sana kwenye kubadilishana ujuzi, uzoefu, utaalamu, habari za ziara nzima, masuala mazima ya mafunzo, na lengo kuu ni kuweka uwiano wa kiuchumi na kimaendeleo. Lakini niseme kwamba waratibu wakubwa katika hizi taasisi kwa upande wa Tanzania bara, ofisi ya makamu wa rais ndiyo iliyopewa dhamana ya kuratibu hayo masuala kwa niaba ya Tanzania Zanzibar.
Ya kuratibu
Lakini tukija upande mwingine wa pili wa Zanzibar, ofisi ya makamu wa pili wa rais ndio wenye jukumu kuu hilo la kuratibu. Kwa waratibu ni wawili pande hizi mbili za muungano. Kwa hivyo umenihitaji nikuseme ni zipi haswa.
Ni zipi?
Tunapoongea habari ya afya, afya sio masuala ya muungano. Tunaposema habari ya kilimo, kilimo sio swala la muungano. Tunapoongea habari ya ujenzi, ujenzi sio swala la muungano. Kwa hivyo yapo maeneo mengi ambayo si masuala ya muungano, lakini tunafanya kwa pamoja, na ndiyo yaliyowekwa upande wa pili wa majukumu ya ofisi ya makamu wa rais kuweza kuyasimamia na kuyaratibu ili tuende sambamba pande hizi mbili za muungano.
Wizara ya Fedha,
Wizara ya Fedha ni swala la muungano, japo ndani yake kidogo inaweza katokea element ya maeneo ambayo si ya muungano. Labda niseme pia maeneo, niseme kwamba habari nzima ya masuala ya muungano na masuala yasiyo ya muungano tunayakuta kwenye wizara na taasisi ambazo ndizo hizo hizo masuala ya muungano yanaweza kupatikana. Kwa hivyo unaweza kukuta baadhi ya wizara zimekuwa na masuala ya muungano na mambo yasiyokuwa ya muungano. Lakini vivyo hivyo unaweza kukuta wizara ambayo imekuwa ni wizara ya muungano tu.
Yote.
kulikuwa kuna malalamiko hasa hii katika bunge lililokwisha. Kuna mbunge yule na alishawahi kuwa waziri wa fedha Saada Mkuya akisema kwamba inakuwaje mpango wa taifa wa maendeleo uandaliwe pasina kuhusisha serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, inakuwaje?
Sasa katika utaratibu mzima kwenye masuala ya ushirikishwaji itategemea masuala ambayo ni ya muungano, hakuna mjadala. Pande zote mbili lazima zishirikiane, kwa sababu swala hilo ni la muungano, tumekubaliana kuungana.
Sawa sawa,
Kwa hivyo linapotokezea swala la muungano linajadiliwa, mipango inapangwa, mikakati inatengenezwa, upande wa pili uwakilishi lazima uwepo.
ushirikishwe.
Lakini inapokuja swala la mambo yasiyo ya muungano, mfano kuna mradi unaanzishwa upande wa Tanzania bara, huo mradi sio swala la muungano, labda upo chini ya kilimo na ni mradi ambao uko ndani, yani nchini.
Ndio.
Tanzania ina uhuru, Tanzania bara ina uhuru kujadili pasipo Zanzibar kama hauta waathiri. Lakini unapokuja kuwa mradi wa kimataifa, Tanzania bara haitaweza kujadili peke yake pasipo kumshirikisha Tanzania Zanzibar.
Bwana Sufiani, ulikuwa na mchango juu ya hili kuhusiana na hizo taarifa zilizotolewa.
Nadhani kama alivyoeleza kuna ishu za muungano na kuna ishu ambazo sio za muungano.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo katika mipango yote lazima Zanzibar watahusishwa endapo kama swala la muungano. Kama sio la muungano pia wana nafasi ambayo ni kwa ushirikiano kama alivyosema mwenzangu katika masuala ya ushirikiano. Na hiyo yote ni kuweza kusababisha kuleta uwiano.
Kuwe tu na uwiano wa pande mbili. Na unajua ni muhimu kufahamu pia, na hili wananchi labda waelewe tu kwamba ukiangalia mambo yote kwenye katiba yale mambo 22 ya muungano, ina maana yale yanayobaki mengine yote sio ya muungano. Katika mambo ya muungano, mfano kama ofisi ya makamu wa rais inaratibu mambo ya muungano na mambo yasiyo ya muungano kati ya serikali hizi mbili. Kwa hiyo unaona katika sehemu moja au nyingine lazima kuna ule ukaribu wa pamoja. Katika mambo ya muungano tunaratibu, katika mambo ya sio ya muungano tunaratibu huo ushirikiano wa serikali hizo mbili katika mambo yasiyo ya muungano.
Wakati tukienda sasa mwakani sasa hiyo kufika miaka 54 ya muungano wetu, ni umri mkubwa wa mtu mzima sana. Sasa hivi kwanza tuna miaka 53, inapaswa kujipongeza hata kwa hilo. Ni changamoto gani ambazo bado zipo na zinatarajiwa walau? Unajua kila jambo linapokuwa kuna mambo yanajitokeza tokeza. Ingawa tunapongeza kwa kufikia hapa, umri wa miaka 53 ni umri mkubwa sana. Ni yapi ambayo bado ni mapungufu?
Okay. Labda tu niseme tu kwa changamoto, jumla ya changamoto ambazo zimekwepo.
Ndio.
Kumekuwa na changamoto 15. Zilizopatiwa ufumbuzi changamoto 11.
Sawa.
Na zimebaki changamoto 4 ambazo hizo changamoto 4 zinahusiana hasa masuala ya fedha, Na hizo changamoto zimefikia katika hatua nzuri tu. Ninafahamu wakati mwingine tukizungumza muungano, na hili niseme tu wazi kwamba tukizungumza muungano watu wengi wanakimbilia kwenye kero. Wanakimbia kwenye kero. Nadhani hata ulianza kusema kero, kero. Lakini kuna juhudi kubwa zinazofanyika katika hizo kero. Ofisi ya makamu wa rais kama ilivyokwisha kusema awali kwamba inaratibu. Kuna juhudi nyingi sana zinahakikishwa kwamba hili jambo litapatiwa ufumbuzi. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana dhamira dhati kabisa ya kuhakikisha kwamba hizi kero zinakwisha. Amechukua hatua kwa sababu utatuzi wa hizi kero unakuwa katika ngazi, ni shirikishi. Ni shirikishi, unaanzia kwanza kwenye vikao vya wataalam, makatibu wakuu, mawaziri wa pande zote mbili za muungano.
Ndio.
Alafu mpaka kunakuwa na kikao kikubwa sasa cha makamu wa rais ambao mara nyingi panatolewa maamuzi. Kwa hiyo kero inapokuja inapitia eneo hilo, itapita ngazi zote hizo na kushirikisha. Nikisema kikao cha makatibu wakuu ni wa pande mbili katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wanakaa pamoja, ile kero inakwenda katika hatua nyingine ya mawaziri, alafu mwisho inakuwa katika kikao kikubwa. Kwa hiyo mwenyekiti wa kikao kile kikubwa cha kamati ya pamoja kushughulikia mambo ya muungano ni Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mambo mengi sana pale anayafuatilia. Na hata wakati mwingine hizi taasisi au sekta ambazo zina kero anaziita kwa pamoja kukaa na kuongea masuala, hasa katika masuala ya fedha. Kuzungumza. Na amekuwa mara nyingi sana akisema masuala ya fedha, akizungumza na zile taasisi katika pande mbili za muungano, ahakikishe zinafika wapi. Tarehe 19 ilikuwa tarehe 19 Agosti, kulikuwa na kikao tu ambacho alikaa na kuweza kujadili. Kwa hiyo yamefikia katika hatua nzuri.
Yamefikia katika hatua nzuri.
Katika hatua nzuri.
Labda hizo kero nne zilizobaki ni zipi?
Okay.
Bibia, unaweza ukatueleza?
Asante ndugu mtangazaji. Kama alivyoeleza mkurugenzi Sifuni, nia dhahiri ya dhati ya viongozi wetu wa pande mbili za muungano ni nzuri mno. Ni kuona kwamba muungano wetu unaendelea kuimarika na changamoto hizi
zinaondoka kabisa.
Sasa changamoto zilizobaki, ya kwanza inahusiana na hisa za SMZ zilizokuwa katika Bodi ya Sarafu ya Afrika Mashariki. Swala lingine ni taarifa ya tume ya pamoja ya fedha. Swala lingine ambalo lipo katika hatua nzuri kama tulivyosema ni swala la usajili wa vyombo vya moto. Lakini swala la mwisho ambalo la nne ni swala la kodi, wafanyabiashara kutozwa kodi mara mbili.
wafanya biashara
Na hilo ndio limekuwa likisemwa semwa sana. Sasa matarajio ni kwamba yapo kwenye mjadala hivi sasa yote
haya maswala. Hakuna siku yamesimama kujadiliwa, kama alivyosema mwenzangu kwamba yasipojadiliwa katika ngazi ya makamu wa rais kwa kuita sekta, lakini sekta husika zimepewa au zimeagizwa na kamati ya pamoja ya SMT na SMZ inayoshughulikia masuala ya muungano kuhakikisha kwamba wanaendelea kutafuta suluhu ya kudumu ya masuala haya, kwa sababu tunaosema suluhu ya kudumu sio kwamba ni kero ambayo au changamoto ambayo imesimamisha hizi kazi zisiende.
Ndiyo. Yeah.
Kero zingine zina matatizo ya kiutendaji. Kero zingine zipo katika hatua nyingine. Kwa maana hiyo, wenye kuweza kuleta suluhu ni wizara husika. Kwa hivyo Wizara ya Fedha ya SMT na Wizara ya Fedha ya SMZ inaendelea na vikao vya kujadili ili kuweza kupata suluhu ya kudumu na kuweza kuondosha katika orodha ya masuala ya muungano.
Kwa ofisi ya makamu wa rais ni kufanya kuratibu.
Ni kuratibu hivi vikao, kuhakikisha kwamba pande mbili hizi zinakutana, zinajadili ili kuweza kupata ufumbuzi wa hizi kero.
Sasa kuna hii swala la miradi, utekelezaji wa miradi kwa pande hizi mbili ukoje?
Ndio. Asante ndugu mtangazaji. Labda kabla hatujaenda moja kwa moja kwenye swali, tuwe na maelezo kidogo ya awali kwa ajili ya kuwa na uelewa pamoja.
Sawa.
Kwa sababu swala la miradi ni pana. Yamkini mtu anaweza kaa anajiuliza miradi gani hiyo tena inaongelewa ya muungano.
Miradi gani ya
Sasa labda niseme kwamba tunapoongelea miradi ya pamoja ya maendeleo ni ile miradi ambayo inaanzishwa na kufadhiliwa chini ya ufadhili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tanzania?
Na hii miradi waratibu wao wakuu ni Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tanzania.
Na inapoanzishwa inaanzishwa pande zote za muungano. Kwamba ukiwa unauona mradi wa pamoja upo bara, vivyo hivyo utaukuta huo mradi Zanzibar. Kwa maana hiyo, miradi hiyo ni ipi? Miradi hiyo ni kama mradi wa maendeleo ya jamii TASAF. Ni mradi ambao yani ukisema tu TASAF, si bara si Zanzibar, unapata sura ya muungano. Unapata vionjo vya muungano. Unaona kabisa kwamba muungano upo kwa sababu bara upo, Zanzibar upo. Tuna miradi mingine kama miradi inayoshughulika na kilimo na mifugo, ASDP L. Pia inatekelezwa Zanzibar, inatekelezwa na bara. Lakini tuna mradi wa MIVARF, tuna mradi wa MASEMP, tuna mradi wa SELF. Mingine ilishatekelezwa, mingine inaendelea kutekelezwa. Lakini niseme kwamba miradi hii inaendelea kwa sababu ni miradi ambayo inapelekwa kwa wananchi wenyewe. Wananchi wanakaa na kubuni katika eneo hili la kwetu kuna changamoto gani? Changamoto inayokuwa ya kwanza ndiyo inayochukuliwa. Kwa ni miradi shirikishi, miradi ambayo inakuwa na mwendelezo kwa sababu wananchi wanachangia nguvu zao mwanzo mpaka mwisho, na wanaiona faida yake.
Mwisho.
Kwa sababu ukiongelea faida za hii miradi unakuta kila mmoja anatamka faida aliyoitamka mwingine, kwa sababu inagusa kuanzia ngazi ya familia.
Sawa sawa.
Ukiongelea elimu, ukiongelea maji, ukiongelea barabara, ukiongelea afya, ndio vitu vyetu vya msingi ambavyo kila mmoja angependa avipate. Kwa kupitia hii miradi anapata.
Bwana Sifuni, na la kusema kuhusiana?
Yeah, labda nilikuwa nataka niongeze tu kama alivyozungumza mkurugenzi vizuri. Hii miradi ndio inatupa pia image ya muungano kama alivyokwisha kusema. Kama utakuta TASAF iko kule na huku iko, unaona ile image kabisa ya muungano. Unaonekana muungano kweli unaonekana hapa. Lakini pia inawajengea uwezo kwa pamoja, kwa sababu ni nchi moja, ni nchi moja.
Ndio.
Kwa hiyo kuta kwamba kama kuna mradi unatekelezwa kule, mradi unatekelezwa kiuchumi, ni kama una balance.
Na.
Yeah. Yani unafanya kunakuwa na ule uwiano, usawa kama alivyozungumza awali. Kwa hiyo ukiangalia hii miradi kwa ujumla wake inatujengea taswira nzuri ya muungano hasa inapotekelezwa. Iko miradi mingi kama alivyoeleza. Iko miradi mingi tu ambayo inatekelezwa na sekta tofauti tofauti ambayo inatekelezwa kila mtu na mradi. Kwa hiyo iko mingi zaidi ya hiyo aliyozungumza.
Basi Sufiani, tupate mapumziko mafupi na mwenzetu Lupi Mwaikomba, alafu tutarejea hapa studio kuendelea na mazungumzo yetu kuhusiana na muungano wetu. Na baada ya mapumziko mafupi, na sasa tumerejea tena studio, tunazungumzia muungano wetu ambao kwa sasa una takribani miaka 53. Mwakani unafika umri wa miaka 54. Yapo mambo mengi ambayo yamefanyika katika muungano wetu, mafanikio makubwa sana yametokea katika muungano wetu, ingawa kuna changamoto zake na zimeelezwa hizo changamoto, zimebaki 4 tu ambazo na zenyewe zipo katika mjadala, zipo mezani kujadiliwa ili kufikia tamati ya kutatua kabisa changamoto hizo. Wageni wangu hapa studio ninaye Bwana Sifuni Msangi, yeye ni mkurugenzi msaidizi wa masuala ya muungano. Ninaye vile vile Lupi Mwaikambo, yeye ni mkurugenzi msaidizi wa muungano. Tunaendelea na mjadala wetu. Tulikuwa tunazungumzia masuala ya miradi. Bwana Sifuni, tumefikia wapi kuhusiana na ile miradi ambayo inatekelezwa?
Ya, tulisema tu kwamba swala la miradi hii inayotekelezwa kwa pande mbili za muungano inaweza kutuonyesha muungano halisi na kuweza hasa kuongeza uchumi, kipato na kuinua uchumi wa wananchi wa pande mbili za muungano.
Sawa.
Yeah.
Sasa tunazungumzia zile fursa zilizopo katika huu muungano wetu. Zipo zinaonekana, lakini ni vema tuziainishe.
Nashukuru. Sawa. Swala la fursa ni nyingi.
Sawa.
Kama tulivyosema awali kwamba tukizungumza muungano tunazungumza nchi mbili ambazo zilikuwa ni nchi zinazojitegemea ziliungana.
Sawa.
Kwa hiyo kuungana kwa nchi mbili unahusisha ongezeko la watu. Kijiografia linaonyesha kwamba eneo limeongezeka. Kwa hiyo tukizungumza swala la fursa katika muungano tunaweza kuona dhahiri kwamba tumeongeza fursa hasa katika masuala ya kiuchumi. Unaweza kuangalia idadi ya watu, soko, upande mmoja kwenda upande mwingine, hiyo ni fursa ya soko ambayo limepatikana. Na tukizungumza mfano kwa upande wa Zanzibar, unaweza ukaona kwamba idadi ya Wazanzibari ni wachache, lakini ukija upande wa bara kuna takriban milioni 46. Na kwa hiyo unaona tu kwamba kwa upande ule wa Zanzibar, wakija upande huku wameona eneo la soko kwamba wanaweza wakatoa bidhaa zao sasa na kuleta huku na kuziuza na kupata manufaa. Lakini isitoshe kuna rasilimali ambazo zinapatikana upande mmoja, upande mwingine unapatikana. Kwa hiyo zote ni fursa. Mfano mali asili kama misitu, maeneo ya madini, mtu anaweza akatoka Zanzibar akaja akaendelea kufanya shughuli zake za kimaendeleo upande huu. Lakini pia swala zima la mahusiano social. Hilo ni jambo ambalo lingine unaliona kwamba ni fursa iliyoko kwamba sasa jamani, pande mbili hizi tunaweza kuingiliana. Mtu anaweza akaolewa bara, anaweza kamuoa Mzanzibari, Mzanzibari anaweza kamuoa Mbara. Hiyo ni fursa pia hata ni fursa, ni fursa. Kwa hiyo lakini na mambo mengine mengi tu unaweza ukaangalia hata kwa swala la kiutamaduni unaweza ukaona kwamba kuna mambo ambayo yako Zanzibar sasa hivi unaweza ukayaona yako bara. Hizo ni fursa ambazo zinaweza zikapatikana. Kwa hiyo ziko fursa nyingi, lakini fursa kubwa ambayo au mazingira ya kuona hizo fursa kwa sababu ya kama walivyosema umoja na utulivu. Mahali kama hamna umoja na utulivu, hata kama fursa zipo, huwezi kuaccess hizo fursa. Huwezi kuziona hizo fursa. Kwa hiyo katika mazingira hayo tunaweza tukaona kuna fursa nyingi kwa sababu ya huo umoja na utulivu ambao tulio nao.
Na pia mfano katika masuala ya, tukiangalia upande wa Zanzibar, kuna masuala ya utalii.
Ndio.
Kuna watu wengi wa bara wamewekeza kule Zanzibar, wana hoteli, wanafanya kule. Maana wengi sana ukuta eneo lile lingi, maeneo hayo yana watalii wengi.
Yeah, ina watalii.
Kwa hiyo shughuli nyingi zinafanyika. Kwa hiyo watu wa bara wanaweza wakawekeza huku. Huku Tanzania bara sasa hao ndio usiseme. Wakati mwingine tunawaita Wapemba, lakini tunafahamu wametoka Zanzibar. Wana maduka mengi mpaka maeneo ya huko Kigoma, wapi mbali, wanafanya biashara. Kwa hizo zote watu lazima waangalie kwamba ni matunda ya muungano. Waone kwamba ni matunda ya muungano. Unajua mwanadamu kawaida ana tabia kuona kile kilicho na dosari ndio anakisema.
Ndio.
Lakini unatakiwa useme na vile vizuri. Ukizungumza muungano sio lazima ukimbilie hizo kero. Kuna mambo mazuri yanaonekana kabisa, hata wewe mwenyewe ukifika fika pale feri uangalie, utaona vitu vinavyokwenda Zanzibar, vingine vilivyokuja huku.
Sawa sawa.
Sasa hizo ni fursa, watu wanaweza wakafanya biashara, wakatoa vitu kule wakaleta huku. Na niseme dhahiri tu kwamba muungano wetu tuutunze.
Muungano wetu tuutunze.
Tuutunze ili tuweze kufanya biashara na mambo yetu kwa ufanisi vizuri.
Baadhi ya nchi nyingine hasa Umoja wa Ulaya, baadhi ya nchi nyingine zimeshaanza kufanya mkakati wa kutaka kujiondoa, wakati huku sisi tukiendelea kunufaika.
Yeah. Na hilo nadhani tujifunze kwamba kwa sababu hata Mwalimu hayati Mwalimu Nyerere alizungumza akasema, jamani, umoja, kukiwa na umoja tunaweza kufanya mambo mengi, tunaweza kufanya vitu vingi ambavyo hata kuwa na ushindani na mataifa yaliyoendelea. Using'ang'anie kutoka ukawa nchi moja ukaanza kumeguka, hutaweza kushindana na giant, mataifa makubwa. Kwa hiyo nadhani yani wakati wote muungano tu, waumini wa muungano kabisa kila mahali.
Tuamini muungano Dada Pili, dada Lupi, tunafahamu ofisi ya makamu wa rais ina jukumu la kuratibu masuala ya muungano na kuimarisha ushirikiano kwa mambo yasiyo ya muungano.
Ndio.
Je, unaelezaje kuhusu masuala yasiyo ya muungano?
Asante Bwana Jamal. Nafikiri awali nilidokeza kidogo kwamba masuala yasiyo ya muungano ni yale yote ambayo hayajaainishwa kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 1977.
Kwenye
Maeneo hayo yanaratibiwa na ofisi mbili. Ofisi ya makamu wa rais ndio mratibu wa masuala yasiyo ya muungano kwa upande wa Tanzania bara, wakati ofisi ya makamu wa pili wa rais kwa upande wa Zanzibar ndiye anayeratibu hayo masuala.
Ndio.
Labda niseme kwamba serikali zetu mbili kwa makusudi mazuri yamejiwekea utaratibu ya kwamba hizi wizara zetu, taasisi na idara zisizokuwa za muungano na ambazo kimajukumu zinashabihiana
Ndio.
lazima zikutane mara mbili kwa mwaka. Naposema mara mbili kwa mwaka, zipo ngazi. Katika hivyo vikao lazima waanze na wataalamu, vije vikao vya makatibu wakuu, vije vikao vya mawaziri. Agenda na hoja, maeneo ya ushirikiano yanaainishwa katika hizo ngazi na kujadiliwa. Mapungufu yanayopatikana upande mmoja yanajaziwa na upande wa pili. Mfano, Tanzania bara kama hawana ujuzi katika masuala ya utalii, tunaamini utalii Zanzibar uko juu sana.
Ndio. Sawa.
Wataalamu kutoka Zanzibar tutawahitaji kuja kufanya kazi hiyo ya kutuelekeza namna gani tujikwamue kutoka tulipo kwama. Kwa hiyo habari za ujuzi, za sera, habari za ushiriki katika masuala ya kimataifa, habari ya Mafunzo huwa tunashirikiana. Kwa hivyo unaposema maeneo au mambo yasiyokuwa ya muungano, unatizama sura nzima ya kwamba serikali zote mbili ziko hapo zinaangalia mustakabali mzima wa masuala yasiyokuwa ya muungano kwamba yanaendelea kuimarishwa.
Kuimarishwa.
Na ofisi hizi mbili, ofisi ya makamu wa rais na ofisi ya makamu ya pili wa rais, tuna utaratibu wa kukutana pia mara kwa mara kuangalia, je, kuna changamoto gani upande wa pili na kuna changamoto gani upande wa bara, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaenda kama ambavyo tunakusudia.
Na sawa. Sasa naona muda umetutupa sana, muda wa kumaliza kipindi unakaribia. Sasa tutarejea nini wakati huu tukijiandaa kuadhimisha miaka 54 ya muungano wetu? Umri sasa karibia unafika kuzeeka sasa. Tutarajie nini?
Ya, ninadhani na niamini tu kwamba tutarajie muungano wetu kuendelea kuimarika.
Sawa.
Na kwa vile kuna juhudi zinafanyika, mimi ninaamini changamoto hizi zitapungua.
Zitapungua.
Lakini mtangazaji, niseme tu zitapungua, lakini kuna uwezekano wa changamoto zingine kuinuka. Tumekaa kwenye, tunaratibu masuala haya, lakini tunaona bado kuna vitu vingine vinaibuka. Na vinaibuka tu kwa sababu nilivyosema muungano wetu uko hai, uko active, watu wanaingiliana. Kwa hiyo swala la kuibuka kwa changamoto zingine zipo, lakini tunapoelekea miaka 54 tuamini kwamba zile zilizopo changamoto zitapungua na muungano wetu utaimarika.
Utaimarika.
Yes.
Dada Lupi?
Asante Bwana Jamali. Tunapoelekea miaka 54 ya muungano, mimi rai yangu kwa wananchi ya niseme kwamba muungano unaishi. Changamoto zitaendelea kuwepo, hatua za kutafutia ufumbuzi zitaendelea, lakini zaidi zaidi tuulinde, tuimarishe,
Tuheshimu.
Tudumishe
tudumishe ili uweze kutulinda na sisi.
na sisi.
Okay, asanteni sana. Asante sana dada Lupi Mwaikambo kwa kushirikiana na sisi na Bwana Sifuni Msangi. Nawashukuru sana.
Asante sana.
Hawa ni wote ni wakurugenzi wasaidizi kutoka ofisi ya makamu wa rais mazingira. Tulikuwa na mjadala mkubwa hapa tukizungumzia masuala ya muungano wetu, tumetoka wapi na tunaelekea wapi na mambo gani basi ambayo yamefikia na yamefikia wapi. Umewasikiliza hao wakisema kwa kina kabisa. Tutaendelea kuwaalika kwa sababu tumeambiwa kuna kero 4 tu ambazo zimebakia, ambazo nazo zipo katika meza zikifanyiwa majadiliano ya kina ili kuangalia kwa namna gani basi hizo changamoto 4 zinaondoka ama zinatatuliwa kabisa. Mimi ni Jamal Hashim, kipindi hiki cha asubuhi Morning Trumpet ulikuwa ukishirikiana na mimi. Asante sana